Katika miaka ya hivi karibuni, muziki wa Bongo Flava umeendelea kubadilika na kukua. Unajumuisha pia sauti mpya na mitindo tofauti. Moja ya mwenendo unaovutia zaidi na ni utengenezaji wa remix za nyimbo za zamani maarufu za Bongo Flava. Remix hizi zimekuja ama zimekuwa njia muhimu ya kudumisha na kuendeleza urithi wa muziki wa Tanzania, zikivutia mashabiki wapya na kuwakumbusha wakongwe kuhusu nyimbo zilizowahi kuhit. Ingawa sio rahisi kwa legends kukubali nyimbo zao kurudiwa, kuhofia kuharibiwa ama kuharibu legacy, lakini zimesaidia kufufua kukumbuka ama kumbukumbu za muziki wa zamani kwa mashabiki wa zamani, huku zikiwavutia mashabiki wapya ambao huenda hawakuzijua nyimbo hizo kabla. Pia remix za classic hits za Bongo zinaonesha ubunifu na uwezo wa wasanii wa sasa wa kujifunza na kuheshimu mziki wa zamani huku wakiweka mguso wao wa kipekee. Hii inachangia katika kudumisha na kuendeleza utamaduni wa muziki wa Bongo Flava kwa ujumla na kuendeleza pia ubunifu katika tasnia ya muziki. Hivi karibuni tumeona Harmonize akifanya remix ya My Boo ambayo amefanya na gwiji wa muziki Q Chillah Q Chief, na hii remix bwana imepata mafanikio makubwa na imevutia watazamaji wengi kwenye YouTube. Mpaka sasa imefikisha watazamaji milioni 18 kwa kipindi cha miaka 4. Wimbo huu ulichochea project nyingine kati ya Harmonize na Q Chillah. Pia Diamondplatnumz ameweza kumshirikisha msanii wa era hii za hivi karibuni Jaymelody kwenye remix ya wimbo wa Mapozi wa mkongwe Mr Blue Bice ambaye pia mwenyewe alikuwa humo ndani. Kolabo hii imepokelewa vizuri sokoni na kusababisha pia msisimko mikubwa. Zaidi ya hayo, AY Tanzania, MYTZ, Mr Commercial na Marioo wamefanya remix ya wimbo Yule ambao umejipatia umaarufu na kuwa miongoni mwa nyimbo pendwa zaidi kwa sasa. Je, swali langu ambalo napenda kukuuliza, ungetamani kuona mziki gani ambao ufanyiwe collab mwingine ambao zamani uliweza kuhit sana? So achia comment yako hapo chini, kwa sababu pia nakumbuka moja kati ya kazi ambayo ilifanya vizuri ni Mzee wa Busara ambayo ilifanywa na Juma Nature, lakini pia na Inspector Haru. Miaka hivi karibuni kama sio mwaka jana waliweza kutengeneza remix ya Mzee wa Busara, japokuwa ni wale wale wa Kongo, lakini walifanya katika muundo mwingine wa tofauti. Waliwatumia watu wa kisasa wakaweka video ambayo ni tamu kimtindo fulani hivi. Sasa comment yako ni muhimu. Remix ambazo zinafanyika hivi sasa, ungetamani wimbo gani wa zamani uweze kufanya remix, either na Marioo ama Jaymelody au wasanii wengine kina Dayo Platform na wengineo wengi ambao sasa hivi wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Chia comment yako hapo chini, itakuwa ni poa sana. Hii ni Talent TV, TikTok tunahusika pia pale. Ukinicheki kwa jina moja tu ambalo ni Ali Mshana ama Mshana OG, itakuwa ni safi kabisa. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Bye bye.